Mpango huu wa kuwekeza katika kanisa la ABC ulianzishwa na viongozi wa kanisa kama njia ya kupigana na umaskini miongoni mwao, ila kwa wakati umeenezwa hadi kwa waumini wa kanisa hilo. Kwa sasa shirika hili la uwekezaji na utoaji wa mikopo lina takriban wanachama 17,000.
ABC Empowerment Sacco ilianza mwaka wa 2007, but by that time haikuwa ni sacco, ilikuwa ni self help group ya wachungaji wa ABC. Walianzisha hii kwa sababu walikuwa wameweza kuona kwamba wafanyikazi ama wahubiri wa ABC hawakuwa na uwezo wa kujimudu kimaisha.
Miradi iliyofaidika kutokana na mikopo ya shirika hili la ABC Empowerment Sacco ni pamoja na ukulima, ujenzi na biashara. Linawapa wanachama wake mikopo ya kujiendeleza hasa wakati huu mgumu wa maisha. Huduma hizi zikifikia vikundi vilivyojiunga na shirika hilo pamoja na wachungaji.
Na wale wengine wako na plots wanataka kujenga.
Mama alikuwa anaenda hospitali kila wakati, kila wakati, sababu ya kuitisha watoto pesa. Mami ngoja, mami ngoja. Lakini saa hii ako na hoteli yake, nilimwekea ka hoteli, kwenda hospitali ikaisha. Mnaona wakina mama wengine hapa hawasukumani na wazee wao, wako poa.
Shirika la ABC Empowerment Sacco lina makao yake makuu katika jumba la Imani Plaza 2 jijini Machakos. Huduma zake hufika katika maeneo yote yaliyo na makanisa ya ABC, haswa pastorates ambazo waratibu wa vikundi tofauti huzuru kila kanisa na kuwaelimisha watu kuhusiana na shirika hili.
Tuko located hapa ABC Imani Plaza 2. We cover mahali pote ambapo ABC iko na makanisa, ndio tuko na membership yetu.
Kutokana na huduma bora na maendeleo ya shirika hili, lilihitimu na kujiunga na FOSA, matarajio yake sasa yakiwa ni kuwa benki.
Nikisema FOSA ni ile kuwezesha watu ama wateja kuja wanafungua account, wanaweza kuweka pesa zao, na wakati mtu anataka anaweza kuja anatoa vile tu mabenki zinafanya. Na pia FOSA itatuwezesha tuwe tunaweza hata kutengeneza mishahara, tuseme wafanyikazi wale wako katika kanisa na zile idara zingine zote za ABC na hata wale wako nje, tutashirikiana na washikadau wengine tu hata tunaweza kupeana zile zinaitwa check of loans. Kwa hivyo tukipata hiyo FOSA ni kama kusema tutakuwa tumepewa leseni ya kufanya ile kazi benki zingine zinafanya.
Shirika hili linaongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki anayesimamia bodi simamizi ya wanachama, huku Daniel Musau akiwa katibu mtendaji. Benson Choyo, Undugu Biashara. Makala ya leo ya Undugu Biashara yanaletwa kwako na shirika la uwekezaji na utoaji mikopo la ABC Empowerment Sacco.